Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shuraf al-azim. Baada kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha leo nitatoa dawa hii, dawa ambayo ikiwa mtu amekanyaga kitu kibaya, ima amekanyaga sihiri au amekanyaga hasad au amekanyaga uchawi au kakanyaga kitu chochote kibaya mpaka ikapelekea miguu yake ikawa inamuuma kwa sababu tu kakanyaga kitu. Unajua, unaweza ukatembea sehemu na ukakanyaga kitu kibaya bila mwenyewe kujua, ukajiona tu baada ya muda umekuta mguu unauma, na unaweza ukatumia dawa nyingi sana lakini mguu huo usipone kwa sababu umekanyaga sihiri na umekanyaga uchawi. Sasa mtu mwenye tatizo kama hili atafanyaje? Inshallah kuomba usikilize kwa makini sana na Mwenyezi Mungu atakuponyesha maradhi yako. Ikiwa umekanyaga uchawi au umekanyaga sihiri au umekanyaga hasadi yoyote katika maisha yako, basi fanya dawa hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Kuna dawa za aina mbili, sawa? Kuna dawa za aina mbili. Kuna dawa ya kunywa, lakini pia kuna dawa ya kuoga. Dawa ya kunywa utachukua hii, nenda katika duka la madawa ya kisunna, mwambie muuza duka akupe msaka uchai wa unga, akupe unga wa mjafari, akupe alqasusi ya unga na akupe watu wa unga. Sawa? Sawa. Msaka uchai wa unga, unga wa mjafari, alqasusi ya unga, kisha akupe na uwatu wa unga. Dawa hizi ukishazipata kwa pamoja, zichanganye, zimixi katika chombo kimoja, zinakuwa ni unga zote. Kisha utachota kijiko kimoja cha chai cha kulia kile, utatia katika kikombe chako cha chai au cha uji au cha maji vuguvugu, utakoroga, kisha utakunywa kwa kutwa mara tatu. Utakunywa kwa muda wa siku 7. Sawa? Hiyo ni dawa moja ya kunywa. Lakini pia tumia dawa hii ya kuoga, ni dawa hii ya kupaka. Dawa hii ni vitu vitatu tu utachukua. Hii unaweza kuoga, lakini pia unaweza ukapaka. Ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza, chukua majani ya mboga. Mboga ule mti mboga, majani yake yachukue. Chukua na majani ya mbaazi, sawa? Chukua na majani ya mkunazi. Majani ya mboga, majani ya mbaazi na majani ya mkunazi. Kisha yatwange yale majani kama vile mboga katika kinu, au Kiswahili kingine nasema ya ponde ponde yale majani. Ukimaliza kuwatwanga ukaponda ponda na kwa mfano majani yaliyopondwa au yaliyosagwa sagwa. Kisha yale majani utayachukua vile vile yalivyopondwa, kama ni mguuni utayafunga katika nyayo yako pamoja na kitambaa. Kwa utagandamiza katika nyayo ya mguu, kisha utazungusha kitambaa, utafunga kama vile bendeji. Ile inakuwa ni dawa ambayo inafyonza sumu na sihiri ambayo ipo katika nyayo au katika mguu wako. Ukifanya hivyo kila siku na huko dawa uko unakunywa kwa muda wa siku 7 mpaka siku 21, jiangalie kwa muda wa siku 21. Insha Allah dawa hizi mbili ukizifanya kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatizo lako la sihiri katika mguu litaondoka, na kama umekanyaga sihiri, basi sihiri hiyo yote itatoka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Allah tufanye pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.